Watu wawili wamefariki dunia kwa kufukiwa na kifusi katika eneo la Magenge wilayani Geita mkoani Geita wakati walipokuwa wakichimba madini kinyume na utaratibu wa eneo hilo ambalo lilishazuiliwa na mamlaka kufanya shughuli hizo. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya wakazi wa eneo hilo wamesema eneo hilo limekuwa likifanyika shughuli hizo kimya kimya, ambapo kinyume na utaratibu ambao ulishawekwa na ofisi ya serikali ya kijiji hicho pamoja na kuzuia wananchi kutojihusisha na shughuli za uchimbaji madini katika eneo hilo. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Geita, Wambura Fideli, ambaye ni afisa zimamoto mkoa wa Geita, amesema tukio hilo limetokea juzi. Baada ya kupata taarifa hizo, walifika eneo la tukio na kuanza kufanya shughuli za uokoaji, ambapo walifanikiwa kuwatoa watu hao wawili wakiwa tayari wamefariki dunia.
Nadhani siku ya jana ilikuwa mnamo kama saa 12 asubuhi tukawa tumepata taarifa kwamba eneo hili limetokea maafa, watu wamekuwa na kifusi. Basi kabidi tufike hapa na kufanya jitihada za kufanya nini, za kutaka uokoaji. Ilibidi tuwashawishi wachimbaji kwamba jamani, hili swala tusisubiri serikali na kusindikiza, tufanye nini? Tuangalie nyinyi wachimbaji, tukusanyikane hapa, huenda labda wale watu wako hai. Na kitu cha kwanza tuliuliza kwamba labda tunaweza tukapata mtu labda wa kufanyaje, wa kutupa mwongozo kwamba hao watu wamefikiriwa sehemu gani. Lakini baadaye wakasema kwamba kuna hili duara hili kwamba ndo wamefikiriwa, na inasadika kwamba ni watu wangapi? Watu watatu. Mwingine alikuwa ni fundi matimba, mwingine mtendakazi. Basi kwa hali hiyo uongozi wa serikali ya kijiji ndo ukaja, ndo ukaanza kutoa taarifa kituo cha polisi Buckreef, wakaja tukawa wanaangalia angalia, basi shughuli zikaendelea. Basi mwenye eneo hili kuanzia pale yalianza kufikiriwa kipindi cha nyuma, lakini kulingana na wachimbaji hapa haipa usimamizi labda wa mwenye leseni haonekani au taratibu zote zile. Ndio maana mnavyoona hii ni hali ambayo haina usimamizi maalum, na mpaka sasa hivi ikafikia hatua kama hii. Labda kama ungekuwepo usimamizi maalum, wakawepo mainspekta ambao wanaohusika na masuala ya ukaguzi wa maduara ya uangalifu, kwamba hili duara limeisha, hili duara liendelee kazi, lifungwe basi, kwa sababu uchimbaji umeonekana ni kama wa kiholela, na hao ndugu zetu wanaosadikiwa kwamba wameangukiwa na kifusi na wenyewe wameingia tu kwa sababu ya kutafuta tafuta kwa kutokuwa na nini na uangalizi, kwa sababu haya maduara yanaonekana mengi ni mabovu. Na mwenye eneo sasa naye anakaa mbali, kusema labda angekuwa karibu,
Mwenye shamba au mwenye leseni
mwenye shamba anakaa mbali, ila sasa
ambaye anaishi wapi?
anaishi ng'ambo ya hiyo miti hiyo ile chini. Naona sasa, ndugu zangu, ndo tatizo hilo lilotupata kwenye eneo la kijiji cha Magenge. Machimbo haya naona ni wakati wa mwaka jana wakawa na chimba chimba hapa na mpaka leo hii, na ndo maana hiyo siku ya jana baada ya kuonekana hili tatizo la kuangukiwa, mwenye leseni tulikuwa hatumjui, ndio akaonekana kwamba mimi ndio mwenye leseni. Wakaanza na kumhoji hoji watu kwamba sasa kama ni leseni yako, eneo lako la uchimbaji, mbona kile kipindi cha nyuma hatukutambui? Hata na mwenye shamba unamjua? Simjui. Kwa maneno labda lisingetokea hili tatizo, labda na mwenye leseni asingejitokeza.
Ilikuwa usiku wa kuamkia jana ambayo ni tarehe 4, nilipata taarifa ya kupigiwa simu kwamba kuna kwenye kamgodi hapa Nyemelezi kumetokea maafa ya watu wamefukiliwa mle na kifusi. Nami nilikuwa mbali kidogo, ikabidi nije. Nilifika pale muda wa saa 3 za asubuhi. Baada ya kufika pale nikakuta wananchi wa humu wapo wanaangalia utaratibu wa jitihada za kuangalia wale watu waliofikiriwa na kifusi. Sasa baada ya kufika pale muda kidogo, wakafika watu ambao wanasemekana kwamba ni wa wenye leseni na pale. Baada ya kufika pale wananchi waanza kuwahoji kwamba nyie ndio wenye leseni, na kama nyie wenye leseni mlikuwa wapi hizo siku zote, mbona mkuonekana hadi alipotokea maafa kama haya ndio mkaonekana? Nao walijibu kwamba sisi hapa ni kwetu, na maana haina haja ya kuja kwanza kujitambulisha kabla ya kutokea Uchimbaji wote ule. Baada ya pale wakahoji kwamba mwenyekiti wa hapa mnamfahamu? Mwenyekiti wakadai kwamba mwenyekiti hatumfahamu kwa sababu hatujafika, hatujaja kujitambulisha, ila taarifa zetu zipo kwenye ofisi ya kata. Ndicho walichokijibu. Mimi nikahoji kwamba mimi ndio mwenyekiti wa kijiji hapa na ndio mwenye hati miliki ya kijiji hiki, mbona mimi ofisi yangu haitambui kwamba hapa nyinyi ndio wamiliki kwenye leseni hapa? Baada ya pale kadai kwamba hii tusiongelee kwanza, baadaye sisi tuna barua yetu ambazo ni barua za kuzuia kufanya kazi hapa. Barua nikaomba barua, kuiangalia barua inasema tarehe 4 mwezi wa 6, siku ya tukio ambalo limetokea. Ni maana baada ya kupata taarifa kwamba kwenye leseni yao kumetokea maafa, ndio wakaja moja kwa moja na barua ya kuzuia kwamba hapa ni sehemu ya eneo lao, leseni lao. Ila siku hizo huko nyuma kote tulikuwa hatujui kwamba hapa ni mwenye leseni ni nani, na hata ofisi ya kijiji na serikali kwa ujumla hatujui kwamba mwenye leseni ni nani. Na baada ya tukio la jana kutokea ndio kupatikana mwenye leseni na barua yao inasoma tarehe 4 mwezi wa 6.
Kwanza tu nipende kusema tukio hili nimelipokea kwa masikitiko makubwa, lakini tukio hili linasababishwa na uchimbaji huu mdogo mdogo usio rasmi. Wachimbaji hawa tumekuwa tukipoteza nguvu kazi za wananchi wetu kutokana na uchimbaji usio rasmi. Ombi langu tu nilikuwa nikiomba wale wamiliki wenye maleseni wafike basi angalau kwenye kijiji na kuonyesha maeneo yao yanaishia wapi, ili ulinzi uendelee, namna ya kujua kwamba hiki ni leseni la mwekezaji fulani. Wananchi wakiwa wakiingia kwenye sehemu hiyo, mwekezaji apate taarifa kwa ajili ya kuja kuweka ulinzi na namna ya kudhibiti pale maeneo yake yenye leseni. Pamoja na hili limetokea hili, lakini wananchi wamesikitika sana kwa sababu wenye leseni wamekuja kujitokeza baada ya kupata tukio hili. Iko kikubwa cha kuwaomba wenye leseni kwanza, kwa maeneo haya ambapo wenzetu wamepoteza maisha, ombi langu lilikuwa ni kwamba walete angalau skaveta wasifukie yale mashimo ili kusudi wananchi wasiendelee kuingia mule, lakini tuendelee kuwa na usalama. Mashimo yakifukiwa yale, wananchi watakuwa salama, kwa sababu saizi ni sehemu hatarishi.
Kama nilivyotangulia kusema kwamba jana tulipata taarifa ya tukio la maokozi Magenge wilaya ya Geita majira ya saa 9, tukaondoka kuja kwenye tukio kafika majira ya saa 11, na tulipofika tulikuta ndugu wananchi wakiwa wanaendelea na zoezi la uokozi. Tumefanya uokozi tangu jana mpaka leo majira kama ya saa 11 ndio tumefanikiwa kuokoa wenzetu wawili ambao walikuwa wamekorokosha kwenye mashimo kwenye leseni au sehemu ya uchimbaji ambayo sio rasmi. Kwa kilugha au kwa kienyeji wanaita ni manyani, wanazamia sehemu ambapo ni sehemu za machimbo ambayo sio rasmi, wanachimba bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo hii ilipelekea watu wawili kufukiwa na kifusi ndani ya shimo ambao tayari ndugu zao wametambulika, na wa kwanza anaitwa Rashidi Twangale, ni huyu alikuwa ni mkazi wa Nyakayondwa wilaya ya Chato, kabila lake ni Msumbwa na ni fundi matimba, mchimbaji mdogo mdogo, ana umri wa miaka 33. Wa pili ambaye pia ametambuliwa na ndugu zake anaitwa Masunga Liangota ambaye naye ni Bariadi, kabila lake ni Msukuma. Kwa hiyo kwa mfumo huo tunamshukuru Mungu kwamba zoezi letu limeenda vizuri tulivyoanza tangu jana mpaka leo tumefanikiwa kuokoa. Wito wangu kwa wananchi wa kijiji hiki, sehemu ya uchimbaji sio rasmi. Kwa hiyo wanapoona watu au wanaowaita manyani au wazamiaji haramu wanaozamia kwenye machimbo ambayo sio rasmi, basi waweze kutoa taarifa kwenye uongozi wa serikali iliyopo ili kusudi waweze kuchukua sheria au taratibu za kisheria. Baada ya kuwatoa tumewasiliana na ndugu zetu madaktari wamefika eneo la tukio na wameshafanya postmortem na wamesema kwamba wameshapoteza maisha.